Haki, ndivyo anavyosema yeye, anakuja kulipa kisasi usiku wa tarehe 26. Tuambie ni nini ambacho utaenda kumfanya siku ya tarehe 26?
Kisasi sio haki, kisasi sio haki kwa sababu najua nilichofanya. Yaani anakuja kupokea maumivu. Sio kama kuna kisasi, sababu kisasi mimi nimefanya kitu tano. Kwa hiyo nisema tu kwamba Nasibu Ramadhani kipigo yuko pale pale. Yaani hata ongea afanye nini, kipigo yuko pale pale. Najua training zake anazofanya, najua anataka kuingia vipi na nisharibu kila kitu. Kwa hiyo yani kipigo yuko pale pale. Yaani sitegemea kwamba atalipa chochote kwangu mimi. Hilo asahau kabisa. Kipigo yuko pale pale yani. Asema Bongo sparring nikamstopisha. Na sasa hivi sasa sio ana kusema nini. Yaani asema japo kwa mara mbili, mimi nitampiga mara pili.
Anasema wakati unampiga yeye hakuwa sawa sawa, alikuwa na shida nyingi, lakini sasa hivi yuko kwenye management bora na ana uwezo wa kufanya chochote kwako wewe.
Mimi pia niko kwenye management bora zaidi yake yeye. Kwa hiyo yani kitu cha kumfanya yeye, yani sijui yani siongee mengi. Kwa sababu tutakutana pale ulingoni mimi na yeye tuko wawili. Kwa hiyo nilichomfanya mimi ni siri yangu. Sasa kama sasa hivi anataka kukumbuka sasa hivi. Lakini knockout lazima alale. Ukweli ndio huo. Yaani lazima alale.
Amechukua kauli yako ya kwamba Tanzania hujawahi kupigwa. Anasema yeye ndio mtu wa kwanza anakuja kumpiga Ibra Class kwenye ardhi ya Mama Samia.
Hilo sawa. Yaani neno lifute, andike neno lingine. Katika maneno yake neno hilo afute, kakosea kuongea. Aongee jambo jingine ambalo linaweza likampa faraja. Unajua kila mtu sometimes hata ukimchinja kuku anapapalika kama anataka kuinuka, lakini mwisho wa siku ndio kifo chake kimefika hapo hapo. Na tuseme kwamba tukutane tarehe 26 ndani ya Riyadh Club pale, aone anagonga mtu discipline. Sababu nataka nimfundishe ngumi zinapigwa vipi. Umeona, nataka nimfundishe, nataka nimpige, yani nampiga vizuri mimi kama mwanangu. Yaani kazi anayo. Kazi anayo.
Una nini kwa wewe, unadhani ni kwa nini wapinzani wote waliowapiga wanahisi kama uliwabahatisha hivi?
Mimi sibahatishi mtu. Ningependa kucheza ngumi nampiga mtu yani kisawa sawa. Na sasa nataka nimdhihirishie, nitampiga, akitoka pale atakubali kweli nimepigwa na Ibra Class. Lakini nataka nimpiga vizuri kabisa vizuri. Nampiga huku nambembeleza. Hapo fly na show. Yaani atakapokuja nitampokea hapo atakapokuja yeye. Akija na mikono miwili nitampokea mikono miwili, akija mkono mmoja nitampokea mkono mmoja. Akija kichwa kichwa nitampokea kichwa kichwa hivyo hivyo. Yaani yeye popote atakaposimama mimi niko naye. Yaani muda wote anapigwa yeye tu, anapigwa yeye tu ulingoni pale. Mpaka na fly. Na tarudi kwenye kona nitamuuliza mwalimu wake, bwana niendelee au nisiendelee? Ndio jibu atalipata. Ila watampa moyo aendelee, lakini watakuja kufa hapo hapo ulingoni. Ile mtu safi sana.
Nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wangu wa Feiros kwa kuniandaa vizuri pamoja na Azam. Niko nakubaliana na maneno yake kwa sababu maneno hayaongei, na fight ya mwisho yeye alishawahi kupata matokeo. Kwa hiyo ana uhakika na anachokizungumza. Mimi naingia kama mtumwa katika hii fight kwa sababu mimi ndio ninayetafuta matokeo ya kwa hali na mali. Kwa hiyo kisasi lazima kwangu mimi nikilipe.
Ibra Class anasema kuwa wewe umeanza ngumi kabla yake, na mechi ya kwanza aliingia akiwa na hofu kuwa wewe ni mkongwe, ila baada ya kucheza na wewe na kukupiga amekuona ni wa kawaida, na mechi hii ni ya kawaida pia anavyodai.
Kwa kuwa anavyodai yeye ni sawa, siwezi kumzungumzia kwa sababu yeye ndo anayepigana. Lakini lengo na madhumuni mimi mpaka kuingia kwenye ringi ni kulipa kisasi. Kisasi ni haki na ni lazima kilipwe. Hapa Tanzania sijawahi kupigwa mara mbili, sijawahi. Kwa hiyo sasa kitu nitachoenda kufanya, nataka tu nifanye kitu kidogo tu kwamba niwaonyeshe watu kwamba Ibra hajui ngumi. Kipindi anashinda kwangu mimi ni miaka ya nyuma sana. Lakini kwa sasa hivi na vitu vingi nimeongezwa na vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo kazi anayo tarehe 26.
Wanadai watu jimu uliopo sasa hivi Nasibu ni haiendani na ulivyokuwa kama zamani. Unasemaje kuwa Nasibu yule wa zamani sio wa sasa hivi? Jimu uliopo kidogo haiko sawa kama jimu ulizotoka zamani.
Hayo ni maneno ya watu wanavyoongea. Kikubwa siku hazigandi na tarehe 26 itafika. Hilo lote tutaona kama Ibra atachomoa. Raundi hii achomoi. Kisasi lazima kilipwe.
Shukrani.
Ilikuwa kushuhudia pambano lenu.
Ndio.
Sasa limekaa, watu watarajie nini kwenye pambano lenu?
Madiba, mambo vipi?
Maandalizi yamejitosheleza kutoa burudani?
Mambo vipi? Sasa ninataka nikisema Mapembelo ninyi mtakuwa mnaitikia na vitasa.
Maandalizi hapo ya kutosha na watu watarajie mchezo mzuri kwa sababu Roland Japhet ni bondia mzuri, Said Bwanga ni bondia mzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, ila matokeo ni matatu.
Mapembelo! Mapembelo!
Atakayejiandaa vizuri zaidi ndio atapata matokeo mazuri.
Eh bwana, sisi
Yeah.
Saidi, fight ya mwisho ulikuwa unasema umechoka kupigana na mabondia ndizi, unahitaji kupigana fight za kweli.
Mapembelo Cargo ni wadau na wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini pia Mapembelo Cargo ni sehemu ya udhamini wa mapambano haya yatakayokwenda kuruka kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 7.
Japhet Roland ni sehemu ya hao mabondia wa kweli uliokuwa unawahitaji?
Mimi nadhani ile kauli ilikuwa ina maana kubwa kwamba mabondia wenye viwango.
Kama vile ambavyo Bwana Mandonga alisema, ngumi jiwe ni ukipigwa kama umepigwa, na sisi tukasema kwa nini tusiwape vifaa bora vya usafiri kutoka China kuja Tanzania.
Sasa Lole ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote. Ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote kidunia. Ni bondia wa ndani, yani ambaye ni mkali nani.
Nasema tena mapembelo na vitasa, mapembelo
Kwa hiyo siwezi kusema ni yeye, lakini naweza kusema ni yeye kwa sababu ni bondia mzuri.
ukipigwa kama umepigwa, lakini ushindi uko Mapembelo na sisi ndio wafalme wa bahari.
Kwake yeye binafsi anasema hata kwa mkono mmoja ana uwezo wa kukupiga kwa sababu wewe sio bondia unaweza kumsumbua.
Da, hicho kitu kizuri sana kaongea, na naomba siku ya siku aje mikono yake yote ikiwa amezima, kwa sababu amekuwa mara nyingi akipotea anasingizia bega.
Tunawasindikiza wadhamini wetu na makofi mengi jamani kwa sponsors wetu.
Sasa sisi safari atasingizia pua, maana nataka niongee na madaktari kabla ya fight wampime kila kiungo kwamba kiwe kizima, ili nijue nacheza na mtu mzima au nacheza na kilema.
Zipo nyakati imefanya mazoezi kwa pamoja.
Haya, asante.
Unahisi hiyo inaweza kawa imempa maujuzi ujuzi yako kuelekea katika fight hii, ama bado atakumbana nacho kile ambacho umemwandalia?
Sasa tuendelee, tunawashukuru wadau wetu, tuendelee na jambo linalofuata, si ndio? Haya,
Kitu kimoja ambacho asichokijua ni kwamba wakati yetu tunafanya mazoezi au tunafanya sparring, wakati yeye ananisoma na mimi namsoma.
ndio
Yaani ukiwa unacheza na mimi sparring kwa nia kwamba namsoma ili baadaye nikija kucheza naye iwe easy. Wakati unanisoma na mimi nakusoma. Kwa hiyo tumesomana. In short tumesomana kuelekea tarehe 26 tukaonyeshe, tukapate burudani na tukaonyeshe mchezo mzuri. Yeah.
Umesema wewe ndio bondia ambaye umewahi kuchoma nyumba kisu na ikadondoka. Hebu ielezee vizuri.
Maana yangu ni kwamba kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi. Yaani kwamba barabara ya vumbi sisi tunaweka zebra. Yule bondia ambaye unaona hajawahi kupoteza, akija kukutana na mimi anapoteza.
Saidi kule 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 kwetu Mbagala.
Ndio maana hii kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kuichoma nyumba kisu. Mimi ndo mtu wa kwanza nimegiwa bondia siku hiyo hiyo na nikaweza kupata matokeo mazuri na ni bondia mzuri. Kwa hiyo hiyo kauli ndio ina maana hiyo.
baadhi ya wadhamini ambao wamefika.
Kwangu mimi binafsi naweza kusema ndio fight yangu bora kwa mwaka huu.
Wa kwanza naomba nimwite Mapembelo Cargo.
Ilikuwa nazunguka huku, ilikuwa inasemwa itakuwepo itakuwepo, lakini hatimaye imekaa.
Wakati Kuambiana Investment anajiandaa,
Tuambie sasa ni nini ambacho kipo mbele yako na ni nini ambacho umejiandaa nacho kumkabili Saidi Bwanga?
Mapembelo Cargo tafadhali njoo.
Mimi nafikiri kwa kumbukumbu zangu ni kwamba wewe mwenyewe ndio ulinioji mara ya mwisho kwenye pambano langu, na nikakwambia kwamba unifikishie taarifa zangu kwa mapromota kwamba mechi za Mkalimani mabondia wanasema hawazitaki kwa sababu ni mechi zenye ushindani.
Africans Limited, Kuambiana Investment, Road One Pharmacy, PK Pharmacy.
Na mimi nikakwambia kabisa kwamba mechi za Mkalimani ambazo wao hawazitaki mimi nazitaka, mabondia wanaona wagumu wanipe. Lakini wamenipa bondia ambaye mimi simuoni mgumu, lakini kwa sababu wao wanamuona bondia mimi simuoni mgumu, ila kwa
Saidi sio mgumu
DJ anasema Kisubi.
sababu wao wanamuona mgumu, basi mimi nitapita naye na nitacheza naye vizuri na uhakika kabisa nitafanya vizuri kwa sababu najua Saidi Bwanga ni bondia mzuri, lakini ni mzuri kwenye level zake.
Hawa ni wadau wa fedha na ni kuwachezesha mabosi sio sawa. Kwa hiyo nianze kwa kuanzia huko,
kwako wewe.
kwa kuambiana, mmeona setup nzuri.
Haya maji marefu mwanangu.
Eh bana Jafet, Saidi amewapiga mabondia.
Hizi setup mara nyingi mnakuwa mkiziona kwenye shughuli zikiwemo za rais na viongozi wakuu wa serikali, lakini safari hii boxing yetu inapata setup nzuri kutoka Kuambiana Investment.
Kwanza fight yake ya mwisho ilikuwa ni bondia wa kigeni na bondia hajatoboa. Amekuwa akicheza mchezo mzuri na wanatabiri kama ni moja ya mabondia wakubwa wanaokuja. Unatuambiaje wewe kwamba ni bondia wa kawaida?
Bado bondia kawaida kwa sababu kwa strategy tulizomwekea ni kwamba meneja yangu na pamoja na kocha yangu Doi Master, yani kwa jinsi ya vitu ambavyo wananifundisha vitu vingi sana vya tofauti tofauti na mapambano yangu yote.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin, ni manager wa Kuambiana Investment, na leo tuko hapa kwa ajili ya kusapoti tasnia ya ndondi. Michezo ni ajira, michezo ni afya. Kila mnachokiona tumeset Kuambiana Investment, na tunachoahidi ni kwamba kwa wingi huu hata mje mara 1000 hii kazi hatushaitosha na tutakutana na vitu vizuri zaidi.
Kwa sababu cha kwanza kwenye pambano hili ni pambano ambalo sitatumia nguvu sana kupigana. Nitatumia sana maarifa mengi kutokana na aina ya bondia nacheza naye. Tulipanga tumpige mkono mmoja, lakini
Asanteni sana.
Makofi mengi jamani, wadau wetu hawa.
kwa sababu juzi nilicheza mkono mmoja na wao wanaamini kwamba mimi niliumia.
Haya, PK Pharmacy, wakati tunamsubiria
Lakini sasa nataka nionyeshe kwamba mimi sijaumia na uwezo wa kucheza mikono miwili na nikampiga mtu vizuri.
Mambo vipi?
Na vile vile akienda zao nambadilika badilika kwenye round, naweza nikambadilisha tena nikampiga mkono mmoja na asitoboe yani.
Ambakati Cheze Gidel. Kwa majina naitwa Dr.
Jafet, za ndani kabisa hizi wanasema fight ilikuwepo iwepo muda mrefu tu, lakini wewe mkono wako ukuwa sawa, ukasema hapana, hem ngoja nipone kwanza ndio nitamrudia huyo.
Omari Selemani Simudi, ni daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania, pia ni mtendaji mkurugenzi wa PK Pharmacy iliyoko Zinga. Naombeni sana mjitahidi kuja kwa wingi tarehe 26, ngumi mawe kwa heshima.
Hiyo kwa hilo sidhani kama lina ukweli kwa sababu Laurent Japhet mtu chuma ni mtu chuma kweli. Kwamba naweza nikacheza hata mkono mmoja na mtu asisumbue. Nakumbuka Nasibu Ramadhani nilimpiga mkono mmoja na bondia nyingine.
Haya, makofi kwake PK Pharmacy.
Kwa hiyo na pambano langu la mwisho nacheza na Mganda nilimpiga mkono mmoja.
Haya, Road One Pharmacy, karibu.
Kwa hata kama huyu ningekuwa nimeumia mkono mimi ningecheza naye na asingesumbua.
Jafeti,
Mwisho ulishuka ulingoni ukiwa una injury. Umekaa sawa kwenda kupambana na pambano hili?
Kiukweli nimekaa sawa kwa sababu meneja yangu hapa ana wataalamu kidogo, ana wataalamu wengi wa kutoka nje. Aliniletea dokta kutoka Brazil na anamwaminia. Umeona? Na yeye mwenyewe anaweza akawathibitishia kabisa kwamba yuko fiti kiasi gani. Umeona? Na vile vile kuonyesha kwamba mimi niko fiti zaidi kwenye hii mechi. Mbona mdogo wangu huyo? Huyo hapa ni bondia mzuri ambaye anafanya vizuri. Kuna huyo hapa, kuna Atanas Jackson, ni mabondia wanafanya vizuri.
Hii fight ni kali.
Kwa hiyo wanakuwa na gea mkono tu wapige tu kuonyesha kwamba mkono uko fiti.
Tuna makampuni mawili ya afya.
Kwa Kwa hiyo kwenye mechi hiyo bondia ajiandae, asitegemee kama nitakuja kiuzoefu kama hivyo.
Mshabiki atakayeanguka huduma zitatoka.
Mimi mechi zote huwa najipanga, na kwenye mechi hii pia nimejipanga.
Maana yake hakuna kurusha taulo mpaka kieleweke tarehe 26.
Ujumbe wako kwake?
Ujumbe wake ni kwamba ajiandae vizuri kwa sababu yeye ni bondia mzuri kwenye level zake na umeona jinsi ambavyo mabondia mashabiki wa Mabibo jinsi walivyonipokea, kwa sababu ni mtoto wao na ni mdogo wao, ni ndugu yao, umeona.
Haya, Africans Limited. Nimesikia mmetoa gari kwa bondia mmoja kwa ajili ya kushiriki pambano.
Kwa najua kabisa atakuja kunisupport, kwa bondia ajiandae. Bwana, uko uzima upo, ushindi upo.
Unasemaje Yomba Yomba? Bwana, tangu umefika hapo unaionaje shughuli nzima, ikiwa wewe ni miongoni mwa fight ama miongoni mwa mabondia ambao watazichapa siku ya tarehe 26?
Of course kwanza nina furaha kwa sababu naona wadhamini wetu ambao Azam TV walikuwa kando kidogo kwa muda, lakini kwa jinsi nilivyoona leo wamekuja kwa kishindo sana, na inatugea moyo mabondia kuona kwamba tuna uwezekano wa kupata support kwenye mapambano hili na mapambano mengine mengi. Kwa hiyo imenijengea furaha sana.
Yeah. Unaenda kucheza na Said Bwanga kutokea Mbagala, miongoni mwa mabondia ambao ni takriban miaka miwili hivi kama sio na nusu ndo amekuja amepata jina ghafla. Umejipangaje? Huoni kwamba unaweza ukampa tena nafasi, ukampa tena upenyo akazidi kwenda juu zaidi?
Mimi kabla sijapanda ulingoni, yani nikiwa napanda ulingoni huwa naamini kabisa Laurent Japhet ndo mshindi wa pambano. Umeona? Kwa hivyo sidhani kama Said Bwanga ana sehemu yote ya kupenya au ya kutokea. Kwa sababu cha kwanza mimi najiamini, na kama ninavyosemaga kila siku kwamba mapromota mechi wanaziona ngumi wanipe, mabondia wanaona akali wanipe, kwa sababu mabondia wana maneno mengi kwamba oh, mimi mechi za Mkanani sizitaki, lakini mimi mechi za Mkanani nazitaka, mechi wanaziona ngumu wao mimi wanipe. Laurent Japhet Mtuchuma hapa ushindi, lakini mechi ya Said Bwanga na mimi sioni kama hiyo ni mechi ngumu, kwa sababu haikuwa kwenye mipango yangu kwamba hii ni mechi ambayo ngumu, mechi ngumu bado sijaiona hapo. Mimi nachojua nenda kucheza mechi, nachukua ushindi naondoka.
Na kwa mtazamo wako Said Bwanga unamuona ni bondia aina gani kulingana na watu ambao wamecheza nao? Kuna Mwakiembe pale, kuna wakina Mkola na mabondia wengine. Unamuona ni bondia wa namna gani na kwako itakuwaje?
Said Bwanga ni bondia mzuri, lakini ni bondia mzuri kwa level zake. Hii ni level nyingine bro. Kwa hivyo ni bondia mzuri kwenye level zake, lakini kwenye level hizi maji marefu mwanangu.
Tutarajie kuona KO kutoka kwa Laurent Japhet.
Sitasema ushindi gani nitaupata, japokuwa ushindi ni ushindi, kwa sababu najua nitapata ushindi wowote. Umeona, iwe ni KO, iwe kwa point ushindi, yani lazima ushindi ubaki. Umeona? Kwa hiyo na kitu pekee ambacho naweza nikamwambia mashabiki zangu, mimi nachowaomba ni kwamba mashabiki zangu wakae viti vya nyuma na mashabiki wake Said Bwanga wakae viti vya mbele, ili wasije wakasema hawakuona vizuri.
Shukrani sana. Huyo ni Laurent Japhet, bondia ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Said Bwanga, na amemalizia hapo. Mashabiki wa Said Bwanga mkae mbele, mashabiki wa Laurent Japhet wakae nyuma, ili mashabiki wa Said Bwanga wasiseme kuwa hawajaona. Mimi naitwa Amadi Kombo, tupo katika viwanja vya mpakani hapa Mabibo, tukuletea matukio moja kwa moja.